Karibu sana mtazamaji wetu wa chaneli hii pendwa kabisa ya viwanja na nyumba kalikali katika mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Nilikuwa kimya kwa kipindi kirefu takriban kama wiki mbili au wiki tatu, kwa sababu tulikuwa busy sana katika uandaaji wa mradi mpya mzuri kabisa ambao unapatikana Vikindu mjini, sehemu inayojulikana kwa Mtopa. Huu mradi umecontain viwanja takriban viwanja 200, ambapo eneo lake katika mradi huu ni tambarare sana na liko juu. Yaani ukiwa katika eneo la viwanja vyetu basi Kisemvule unaiona na mandhari yake kwa uzuri kabisa na nyumba zake zilivyojengwa, na pia Vikindu unaiona na baadhi ya maeneo kama vile kiwanda cha simenti, kiwanda cha plastiki, vitu vyote hivyo unaviona. Hiyo na kuonyesha, hiyo na kumaanisha kwamba katika eneo hili ambalo tumelikata sasa ni eneo ambalo liko juu na alifikiwi na maji, maji tiririka kipindi cha masika, yani sio bondeni namaanisha. Na uhakika zaidi tunakushauri uje kujionea mwenyewe kabisa na uangalie yale ambayo tunakwambia, yani ujihakikishie kabisa mwenyewe kwa uhalisia wake. Sasa leo tumekuja kwa namna nyingine. Kwa sasa tumekuja kwa njia ya kuwaletea video ya drone shoot, yani kupiga picha za juu ili kuonyesha ule uhalisia wake katika eneo. Na pia katika eneo hili liko na majirani, kuna majirani na kuna nyumba nzuri nzuri zimejengwa katika eneo hili na zimepangiliwa. Sasa utaratibu wa upangiliaji wa nyumba hizo ambazo unaziona katika video hii, basi ndo utaratibu huo huo tumeutumia katika ukataji wa viwanja vyetu hivi ambavyo unaviona katika hii video. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana hapa hapa Aisam BESTLAND kuja kujipatia viwanja vizuri kabisa vilivyokidhi vigezo na masharti ili kuweza kutimiza ndoto zako za kumiliki nyumba unayoipenda hapa mjini. Kwa sababu najua kwamba ujanja wa mjini, yani ili uonekane wewe ni mjanja, basi miliki mjengo au miliki kiwanja. Huo ndo ujanja, utakuwa unaishi bila stress. Unajua kabisa kwamba one day nitaingia kwenye nyumba yangu au one day nitaanza ujenzi wa nyumba yangu, na itakuongeza morali ya kupambana zaidi, ya kufight zaidi, kupata pesa ili uweze kutimiza yale malengo yako ambayo umejipangia. Na sisi tutakushika mkono bega kwa bega, mkono kwa mkono, kuhakikisha kwamba unatimiza malengo yako hayo. Kwa maana kwamba katika viwanja vyetu tumeweka utaratibu wa kulipa kwa awamu. Kwa hiyo kwa wewe ambaye una kesh, kwa mfano kiwanja kimoja cha square mita 200 tunakiuza shilingi milioni 2. Lakini kwetu sisi hatutokulazimisha wewe ulipe cash, bali utalipa kwa awamu. Kwa maana utaanza kutanguliza 50%, then 50% nyingine utapewa ulipe kidogo kidogo ndani ya robo mwaka. Kwa maana miezi mitatu, kidogo kidogo, free, bila riba wala kukuongezea bei wala kukuzidishia chochote wala kuweka dhamana ya kitu chochote. Hiyo ni free, unalipa kidogo kidogo, ukishamaliza unakuja kupewa hati yako. Kwa hiyo unataka nini tena? Ukiwa mjini hapa unamiliki kiwanja chako maeneo ya Vikindu, unafanya kazi zako zote katika maeneo mbalimbali kama vile Kariakoo, au unafanya kazi Mbezi, unafanya kazi Kimara, kokote kule. Lakini unajua kabisa nina kiwanja changu Vikindu mjini. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana. Sasa sifa zingine kama vile huduma za kijamii ziko karibu sana katika eneo hili. Umeme ukiwa katika site hii unauona, yani ni takriban kama mita 300 kutokea ya site. Umeme unauona, na pia maji ya kisima, kwa sababu DAWASCO bado haijaingia mpaka mkoa wa Pwani. Na sijajua kama Pwani na wanahitaji hii na ni idara ya maji, masuala ya maji, lakini tujue tu kwamba maji ya bomba yale hayajaingia mpaka huku ambako tumekata viwanja. Lakini hapo kuna maji maji ya visima. Kuna watu wamechimba visima vyao, wameweka mota na wanawasambazia wenzao na wanajipatia kipato. Na kitu ambacho natakiwa kukifahamu kwamba maeneo ya Vikindu hayana maji ya chumvi. Maji yake ni matamu kabisa, hayana chumvi, matamu kabisa. Nafikiri watalithibitisha ili ambao wanaishi Vikindu au wanaishi Kisemvule. Wanaoishi Kisemvule na Vikindu nadhani wanafahamu huu uhalisia ambao unauzungumzia hapa. Kwa sababu kwanza water table katika maeneo hayo ambayo nimeyataja ni kwamba iko karibu. Kwa hiyo hutopata tabu sana kutoboa mamilima, mabonde na nini, majabari mpaka kuyakuta maji chini, bali unatoboa tu eneo ambalo lina asili ya mchanga mchanga na udongo kwa mbali mpaka unayakuta maji na utaridhika kwa kile kitu, kwa yale maji ambayo yatatoka katika eneo lako.
Sasa kuhusu masuala ya usafiri, ngoja nielezee masuala ya usafiri. Usafiri katika eneo la Vikindu na Kisemvule hakuna shida kabisa. Yaani hakuna shida, kwa sababu kutokea pale site ambapo tumekata viwanja mpaka Vikindu mjini takriban kilomita 3, ambapo pale kuna usafiri wa moja kwa moja wa bodaboda na bajaji hadi site. Bodaboda shilingi 1500 hadi 1000 na bajaji shilingi 500 tu hadi site. Na wewe ambaye unakuja na gari yako au unakuja na usafiri wako, au utaambiwa kwamba acha gari sehemu fulani alafu uje site. Hapana, unakuja moja kwa moja kabisa mpaka site, uwe na gari ya chini sana au uwe na gari ya juu sana. Yaani uwe na gari ambayo iko chini au iko juu, bali utafika mpaka site bila shida yoyote, hautovuka mto wala hautovuka korongo lolote, mpaka site unaingia. Na kutokea barabara kuu ya Vianzi mpaka site ni mita 400. Kwa hiyo natakiwa ufahamu kwamba kutokea Vikindu stand mpaka site kilomita 3 na kutokea barabara kuu ya Vianzi mpaka site ni mita 400. Sasa unataka nini? Njoo ujipatie kiwanja chako kizuri ambacho utaweza kuwekeza vitu mbalimbali, utaweza kujenga nyumba yako ya kuishi, utaweza kujenga mabanda yako ya biashara, ofisi na kila kitu. Kwa hiyo tunawakumbusha na tunawashauri wale wote ambao wanahitaji viwanja vizuri, basi viwanja vizuri tumewafungulia mara hii. Huu ni mradi wa tano. Huu ni mradi wa tano. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana kuja kujipatia viwanja. Na kwa watu ambao hawakufahamu Vikindu ni wapi, Vikindu iko mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga. Mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga, ambapo kama unatokea maeneo ya Mbagala, yani katika kuifuata ile barabara ya Kilwa Road, utafika Mbagala, then ukitoka Mbagala utafika sehemu panaitwa Kongowe. Kongowe hapa kuna njia panda ya kuelekea Kigamboni. Wewe utanyoosha na barabara ya Kilwa Road, utafika sehemu panapoitwa Mwandege, ambapo Mwandege kipo kiwanda cha Bakhresa cha juice na vinywaji. Ukitoka Mwandege unaingia Vikindu. Kwa hiyo ukitoka Vikindu utafika Kisemvule. Kwa hiyo Kisemvule na Vikindu, Vikindu iko mwanzo, then Kisemvule inafuata. Baada ya Kisemvule utaenda vituo vingine vingine mpaka utafika makao makuu ya wilaya ya Mkuranga. Kwa hiyo Vikindu iko mwanzo mwanzo huku ambako huwezi kutumia nguvu nyingi, huwezi kutumia mafuta mengi, huwezi kutumia muda mwingi kufanya shughuli zako maeneo ya Kariakoo na kuja kujipatia kiwanja chako, kuja kuishi maeneo ya Vikindu. Unaenda Vikindu, unarudi, unaenda Kariakoo, unarudi, unaenda sehemu yoyote unayoitaka. Na hivyo sasa hivi mwendokasi unakaribia kukamilika. Mwendokasi wa Mbagala mpaka Kariakoo, mwendokasi wa Mbagala mpaka Magomeni, mpaka Moroko, mpaka Kimara na maeneo mengine. Kwa hiyo usafiri utazidi kufunguka zaidi katika maeneo yale, kwa maana kwamba baadhi ya daladala ambazo zilikuwa zinafanya ruti kutokea Mbagala, kutokea Vikindu mpaka kutokea Mbagala kwenda Kariakoo zitapungua. Zitakakopungukia ni huku huku chini ambako kuna wingi wa watu na maendeleo makubwa ambayo yanachemka. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana. Na usisahau kusubscribe katika channel hii kwa sababu tunaleta updates za mara kwa mara. Leo hii tuko Vikindu, lakini tunaweza tukahamia Kigamboni, tunaweza tukahamia Bagamoyo, tunaweza tukahamia maeneo ya Kimara, maeneo ya Mbezi na maeneo mengine. Na kuhusu assets zingine za nyumba na vitu vingine vinavyouzwa ambavyo ni assets lakini ambavyo vinahusiana na ardhi, basi hii ndo channel yako pendwa kabisa ya kuihifadhi na kuitunza katika simu yako, ili siku yoyote hata kama isiyo mwaka huu au mwakani, bali unaweza kujipatia asset kwa bei nafuu kabisa na kwa uaminifu wa hali ya juu, baada ya wewe kupata taarifa ambayo itatolewa katika channel hii. Tunawakaribisheni sana. Pia mnaweza mkafuatilia katika mitandao ya kijamii. Tuko Instagram, tuko YouTube, tuko Twitter, tuko TikTok, tuko LinkedIn na maeneo mengine huko kote.